Maana yake humu mimi nikiangalia kuna watu wanajua kuunga mifupa humu, kuna watu wanajua kutibu magonjwa mengine mengine hapa, au sio kweli? Tupo hatupo? Ndio maana sasa serikali kupitia waratibu, baada ya kututambua vizuri, maana yake mtakwenda kusaidia hospitali. Lakini si hivyo tu, baraza wamezungumza, wameshaanza na hospitali 7. Nadhani kwenye maeneo haya mratibu akipata nafasi atazungumza vizuri. Lakini hospitali hizi 7 wanazozungumza ni kwa sababu ya waganga hawa sasa wenye taaluma yao ya kuunga mifupa. Kama wewe una dawa ya kutibu asthma imehakikiwa vizuri, maana yake unakwenda kusaidia watu wengi. Nadhani kwenye eneo hili bila shaka mtakuwa mmeelewa. Lakini baadaye tutataka kujua ni wangapi pia ambao hawajasajiliwa tuko nao hapa. Sisi kama chama cha WATIATA mkoa wa Mwanza tumezungumza na baadhi ya viongozi wa baraza, kwa sababu tunafahamu baada ya usajili huu uliofanyika juzi juzi hapa Tiba Afrika, yako maelekezo, wataanza kupita viongozi kuhakiki waganga waliosajiliwa. Sasa ukikuta hujasajiliwa utabaki? Hauwezi kubaki, si ndio? Hapo sasa hakuna cha chama kitakusaidia wala hakuna nani. Sheria ikishasimama basi sheria huwa inafuata mkondo wake. Lakini kama chama tumeomba viongozi baadhi ya baraza kwamba tukawatambue waganga katika wilaya zetu zote, kwa kuwa tunaendelea na elimu hii, basi ikiwapendeza waweze kuwafuata katika wilaya zenu na kuwasajili. Na kwa kweli kiongozi huyo alinikubalia. Kwa hiyo tutajua baadaye ni wangapi ambao hawajasajiliwa, na watakapokuja lazima mratibu afahamu, kwa sababu hawezi kuja kiongozi mkubwa kutoka baraza mratibu asijue, lazima atajua. Si ndivyo ilivyo jamani? Sasa kama wewe utakuwa unataka kutengeneza maswali, twende kwenye ajenda namba 2. Haya, namba 2 nasema ni mauaji ya albino na kupotea kwa watoto. Sawa? Mauaji ya vikongwe kwa wanawake na wanamume. Hii ni sehemu ambayo inatakiwa tujadiliane, sio maswali kwangu. Tutajadiliana mimi na ninyi, kwa sababu kunapotokea mauaji sawa sawa, tunaonekana sisi waganga wa tiba asili tumeshiriki, na mfano upo. Mfano Bukoba, huyo mtoto aliyeuawa Bukoba, katika kukamatwa wale wa jeshi la polisi, mganga alionekana kwamba amehusika kwenye tukio hilo. Sawa sawa, ni mganga. Sasa hapa ndio kwenye swali sasa tujiulize, kwa sababu mimi ninachofahamu na mlivyoeleza hapa mbele ya OCD kwamba waganga tuhusiki na hayo, kuna watu wamevaa mwamvuli wa kazi hiyo. Sasa ndio maana tumeona tuje sasa tujadiliane. Sawa sawa, kama sisi hatuhusiki, jeshi la polisi tunalielezaje? Kwa sababu hebu chukua, hata kama wewe ungekuwa ni jeshi la polisi, wewe ni polisi, huyu mchawi anatumia dawa za kiasili na wewe mganga unatumia dawa za asili. Sawa sawa, huyu mchawi anatumia dawa hizi na wewe unatumia dawa hizi. Sasa inawezekana mimi mganga wa tiba nayeokoa watu nikawa ninafahamu yule mwenzangu ni mchawi. Sasa je, jeshi la polisi atajuaje kwamba yule ni mchawi na huyu ni mganga? Atajuaje? Ili aweze kujua, maana yake sisi natakiwa tumsaidie. Ndiyo maana mnapoona polisi wanapita, wakati mwingine wanaamua tu sasa kukamata. Sawa sawa, wanataka wapate ukweli. Lengo si kukufunga, wapate ukweli kwamba wewe unatumia dawa hizi za mitishamba na huyu mchawi anatumia dawa za mitishamba, na yule tunayesema anajificha kwenye mwamvuli wa uganga ametumia hizo dawa. Sasa nani hapa kamatwe? Sawa. Lakini tukiwa wote hivi sasa tutapata majibu sahihi. Hivi mwandishi wangu yupo anaandika vizuri? Kwa sababu hii ripoti baada ya kuzunguka wilaya zote 7 inatakiwa nimpelekee kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza kwamba tulichokipata ni hiki, ili wakifanyie kazi. Na wilaya lazima wabaki, polisi wilaya lazima wabaki na yale ambayo majibu tumeyapata pia kwa pamoja, ili kuwasaidia wilaya. Si ndio maana tumesema tunashirikiana na jeshi la polisi. Sasa kwenye nukta hii tukaribishe watu wachache watuchangie mawazo. Nimefafanua. Tukitoka hapo tunaenda kwenye ajenda. Mimi sitaki tukawie sana. Yaani hizi ajenda tukizirahisisha ni fupi kweli kweli.
Eneo la usajili atasimama mratibu, bahati nzuri tunaye, atatoa maelekezo. Mnapataje usajili? Atatoa maelekezo. Mimi sio mtaalamu wa kule. Lakini kwenye hili la kusaidia polisi namna gani, kumekuwa na mauaji ambayo tunahusishwa moja kwa moja. Sasa mimi na wewe tukae chini tutafakari hiki kitu ni nini, ili jeshi la polisi waweze kuelewa. Wale wanatumia ni mkaa, sio dawa kama tunazozitumia, au wanatumia maji. Sasa ili wapate jibu, wale wanatumiaga mkaa, kumbe tuwafuate wale. Karibuni kwenye sehemu hiyo tusaidiane. Mimi nafikiri mwenyekiti utatuongoza watakao changia wao wangapi, watakaouliza maswali kama yapo. Lakini lengo letu twende kwa ufupi. Najua kamanda hapa wana kazi kubwa sana, pamoja na mratibu mmesikia amechelewa, lakini alikuwa na majukumu, ili kikao chetu kiwe kifupi na kinachoeleweka. Wale waandishi wangu ninaomba muandike taarifa hatua kwa hatua, tusije tukapeleka taarifa ambazo sio sahihi. Nafikiri nimeeleweka. Mwenyekiti Sengerema, tunaomba utuongoze wangapi wachangie na wangapi wanaweza kuuliza maswali. Asante.